Safi, tuliza mawazo, tuliza akili, tulia kabisa mahali ulipo, tafakari hili ndiposa uweze kupata jibu la maana, ndiposa uweze kupata jibu la msingi, ndiposa uweze kuelewa nini nachokimaanisha hapa, ndiposa uweze kunielewa maana yangu, mantiki ya hii video ni ipi. Ukitazama hawa hapo hivyo, kwanza watazame, tazama kwanza.
Wewe naye umeongeza. Sasa je, ni kitu gani kinakusumbua? Nini mbaya na wewe sasa? Sasa umeshtuka nini? Messi imeisha, matimata bado. Imeisha bado. Sasa hii anointing itakufungua. Wewe tuletee mtu hapa, hata kama hutapata chonga kimutu, ulete tu hapa. Kimwanaume uweke devu.
Which is okay, which is fine. Sasa inasemekana kwamba hao ni watendakazi, walikuwa ni watendakazi wa Pastor Ezekiel Odero, technicians wa Pastor Ezekiel Odero, ambapo waliweza kubarikiwa na ama waliweza kuoana pale pale Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Sasa waliweza kutoroka ama waliweza kuondoka pale Mavueni na kuacha kazi pale kwa Pastor Ezekiel Odero, wakaamua kutorokea kwa Ng'ang'a, wakaamua kukimbilia kwa Ng'ang'a. Narudia tena kwamba hao walikuwa ni technician, inasemekana kwamba walikuwa ni technician pale wa Mavueni. Kwa hivyo kama we ni mfuatiliaji wa Pastor Ezekiel Odero, we ni mfuatiliaji ama mfuasi wa New Life na TV kwa ujumla, utakuwa unawafahamu hawa watu vizuri, kwa sababu sio mara moja, hawajaonekana kwenye video moja ama mbili. Kwa hivyo hawa inasemekana kwamba walikuwa ni technicians wa pale Mavueni, yani bibi na bwana, unaona, yani mtu na mke wake. Sasa bwana, ilikuwaje mpaka wakaweza kutoroka ama ilikuwaje mpaka wakaweza kuhama kwenye kanisa la New Life wakaelekea kwa Ng'ang'a? Na Ng'ang'a kabisa umeona vile alivyowabariki kabisa, unaona bwana, kama inavyoonekana hapo hivyo kwenye hiyo video ambapo nimekwisha kuchezea mara ya kwanza. Sasa hapa swala la msingi sio kujaji kwamba kwa nini waondoke ama ilikuwaje, kwa sababu sababu wanazo wao wenyewe, unaona bwana. Lakini kwenye swala la kawaida tu kunaonekana kama kuna kachuki fulani hivi baina ya watendakazi, ama kama kuna kachuki fulani hivi baina ya wale watu ambao wanafanya kazi pale kwa pasta. Yani wao wana kachuki binafsi na pasta wao, ama wana kachuki binafsi na bosi wao ambaye ndio pasta aliyowaajiri, kwa sababu haiwezekani tu from nowhere tu, yani umeacha kazi pale umekimbilia kwa Ng'ang'a, umepokelewa nini, mwisho wako utakuwa ni upi sasa? Okay, we are not here for judging anyone, but we are here to explain, or we are here to kutafuta more clarification about issue kama hiyo ambayo ina happen, kwa sababu channel yenyewe inahusu Pastor Ezekiel Odero na channel yenyewe inahusu Wakristo na Christianity wote kwa ujumla. Kwa hivyo swala kama hili lazima tushare mawazo, tushirikiane wote kwa pamoja, tushare mawazo, tuweze kupata kitu ambacho kina make sense. Unaona bwana? Kwa hivyo hawa walikuwa ni technician. Unaona, kama nilivyokuambia mwanzo, walikuwa inasemekana wanafanya kazi pale kwa Pastor Ezekiel Odero, huyo mwanaume haswa, especially huyo mwanaume. Lakini sasa hivi tunapozungumza waliacha kazi kule wakakimbilia kwa Ng'ang'a, na kama vile unavyoona Ng'ang'a pale ameweza kuwapokea vizuri na kama vile wanavyoonekana. Sasa swala la msingi hapa ni kilichowatoa pale Mavueni na kwenda kwa Ng'ang'a, sababu wanazo wao wenyewe, sisi hatujui sababu. Labda kama tu hii video itawapata popote pale walipo, watuambie reason kwa nini walishift from Mavueni kwa baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel na wakaenda wapi? Kwa Ng'ang'a, which is sio kesi, bado sio kesi. Narudia tena, bado sio kesi, watu wa Mungu, msininukuu vibaya, bado sio kesi, sio tatizo, kwa sababu kila mtu mwenyewe ni mtu mzima, ana uwezo, ana haki ya kujiamulia popote pale anapotaka, ana haki ya kuamua nini afanye na nini asikifanye. Lakini kwa sababu swala kama hili sisi limetufikia, lazima tulichambue, lazima tulidadavue, lazima tulipatie ufafanuzi, ama lazima tunalisema hivi ndio tupate ufafanuzi. Hata comment tu za watu wenyewe wanao share mawazo pale imetosha kabisa kutufungua watu wa Mungu. Sio kwa hivyo hatufanyi hivi kwa nia mbaya kabisa, wala hatufanyi hivi kwamba tunachonganisha watu, wala hatufanyi hivi kwamba tunamchukia mtu. Asante sana, live from Mavueni.
Bado tunaendelea na Holy Communion kama kawaida, hata masaa ndiyo haya. Watu wa Mungu, mtaniruhusu niweze kuingia ndani kwa ajili ya kuanza ibada na mambo mengine kama hayo, na mimi pia niendelee kuconcentrate kwa ajili ya kupokea healing zangu, kwa ajili ya kupokea meza ya Bwana, kwa ajili ya kupokea mambo yangu binafsi. Kama inavyojulikana, kila mtu huwa ana mambo yake binafsi. Asante sana watu wa Mungu, bye for now. Labda tupatane tu baadaye in the next labda few hours, kama kutakuwa kuna anything happen about huku, nita make sure kwamba umepata hiyo habari. Lakini kwa wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia, na kuomba kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mnyenyekevu kabisa, chukua dakika yako moja, subscription hapo, basi utakuwa memba wa hii channel, utakuwa memba wa hii familia, na ndivyo tunavyosonga, na ndivyo injili tunaipeleka kimataifa, na ndivyo watu wataweza kujua ukweli kuhusiana na Wakristo na kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero na all mabishop wetu wa Kenya na mapastors na mambo mengine kama hayo yanayohusiana kwenye ministry ya Mungu. Asante sana and God bless you and bye for now, mtu wa Mungu. Thank you so much. I love you so much.